We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, Lord. Lift up your hands.
Mikono yenu.
Let us worship him.
Acheni tukamwabudu yeye.
Lord, we worship you.
Bwana, twakuabudu.
Lord, we love you.
Bwana, twakupenda.
We declare we love you.
Twatangaza kwamba twakupenda.
Our Lord and our God.
Bwana wetu na Mungu wetu.
We exhort you, Jehovah.
Tunakuinua Jehova Mungu.
Somebody love him this morning.
Basi mtu akampende asubuhi ya leo.
Love him this morning.
Pende Mungu asubuhi ya leo.
Love the Lord.
Pende Bwana.
Do your best to show him love.
Ndiye kile bora zaidi ambacho waweza kupenda.
He cares for you.
Yeye anakujali.
He loves you.
Yeye anakupenda.
Love him also.
Anakupenda pia.
Lord, we love you.
Bwana, tunakupenda.
Lord, we love you.
Bwana, twakupenda.
Lord, we love you.
Bwana, tunakupenda.
We have no one else.
Hatuna mwingine.
You are the only one.
Wewe ndiye peke yake.
Our only Savior.
Mwokozi peke yake.
Nobody else can save us.
Hakuna mwingine ambaye anaweza kutuokoa.
There was no other Savior.
Hakuna mwokozi mwingine.
None loved us like you.
Hakuna mwingine aliyetupenda kama wewe.
Father, we love you.
Bwana, tunakupenda.
Father, we honor you.
Bwana, tunakuheshimu.
Continue to worship him, somebody.
Endelea kumwabudu mtu.
He is full of grace, full of power.
Yeye amejawa na neema, amejawa na nguvu.
He can deliver you.
Anaweza kukukomboa.
He can set you free.
Anaweza kukuweka huru.
He can release your heavens open.
Anaweza kuachilia mbingu ambazo ziko wazi kwako.
We love you, Jesus.
Nakupenda Yesu.
We love you today.
Tunakupenda leo na tunakuheshimu.
And we honor you. Let's declare in the song, we love you, Lord.
Tuimbe katika wimbo ya kwamba tunakupenda Bwana.
Thank you, God.
We love you, Lord. We love you, Lord. We love you.
We love you, Lord.
We love you, we love you, we love you, Lord. We
Love you, Lord.
We love you, Lord.
We love you, Lord.
We love you, Lord.
We love you, Lord.
Father, we love you, we love you, we love you, we love you.
We love you, Lord.
Even today.
We love you, Lord.
We love you.
We love you, Lord. Can we try the Kiswahili thing? Twakupenda. 1, 2, 3, go together. Twakupenda. Twakupenda.
Yesu twakupenda, twakupenda.
Twakupenda. Inua hiyo mikono unaposema unampenda. Twakupenda.
Twakupenda, twakupenda.
Twakupenda.
Wewe wa pekee.
Twakupenda. Twakupenda.
Wewe twakupenda.
Shalababa. Twakupenda. I love you, Lord. Twakupenda. Twakupenda.
Wewe wa pekee twakupenda.
Twakupenda.
Yesu, Yesu.
Twakupenda. Twakupenda. Celebrate him with a clap.
Shangilieni.
Celebrate. Celebrate. Yeah. We love you, Jesus.
Kupenda Yesu.
We love you, Jesus.
Twakupenda Yesu.
We love you, Jesus.
Twakupenda Yesu.
Try loving Jesus.
Jaribu kumpenda Yesu.
Tell him that you love him.
Mwambie kwamba unampenda.
We love you, God. We love you.
Tunakupenda Mungu. Tunakupenda.
We cannot do without you.
Hatuwezi fanya lolote pasipo wewe.
We love your presence. We love you, Holy Spirit.
Pasipo uwepo wako. Tunakupenda Roho Mtakatifu.
We love your power.
Tunapenda nguvu zako.
We love your presence.
Tunapenda uwepo wako.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, God.
Asante Mungu.
Father, in Jesus' name, we come before you.
Baba, kwa jina la Yesu, twaja mbele zako.
We want to share the word.
Tunataka kushiriki neno.
We are sharing it from your mouth.
Tunalishiriki toka kwa kinywa chako.
Speak to us.
Zungumza nasi.
Minister to us.
Ukatuhudumie.
Teach us, O God. Speak to our hearts.
Ukatufundishe, ewe Bwana. Ongea na mioyo yetu.
We love you.
Tunakupenda.
We love you, God. We surrender to you.
Tunakupenda Mungu. Twajiachilia kwako.
Thank you, God.
Asante Mungu.
Receive glory.
Pokea utukufu.
Receive honor.
Pokea heshima.
Just before we hear the word of God,
Kabla hatujasikia neno la Mungu,
you need to surrender to him.
unahitaji kujiachilia kwake.
Release everything.
Achilia kila kitu.
I don't know why I'm feeling burdens.
Sijui ni kwa nini nahisi mizigo.
Some of the people are overburdened.
Baadhi ya watu wamebebeshwa mizigo.
I pray that you release yourself.
Naomba ili ukajiachilie mwenyewe.
However tough it is,
Hata kama imekuwa ngumu namna gani,
release it now before him.
iachilie sasa mbele zake.
Oh, to Jesus I surrender. Surrender everything.
Achilia kila kitu.
To him I
Oh yes. I will ever love and trust him in his presence daily. Again, on to Jesus. Oh, to Jesus I surrender. Shalalabalabalabalabalo. Ikata ya maganda momozayema.
I will never,
I will ever love and trust him in his presence daily.
Surrender, surrender.
I surrender. Surrender. I surrender. To thee, my blessed Savior, I surrender.
Surrender.
Riba ba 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 ba. Ikatamaga ya maganda moraraba. Surrender to him everything. Shilala baba baba baba. Mwachie kila kitu. Mwachie hayo madeni. Mwachie hizo shida. Mwachie hiyo mizigo. Surrender everything to him. Shalala baba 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 baba. Kuna mizigo inaondolewa. Some burdens are getting lifted.
Mizigo mingine inaondolewa.
Burdens are getting lifted.
Mizigo inaondolewa.
I say burdens are getting lifted.
Nasema mizigo inainuliwa.
Debts are getting lifted.
Madeni yanaondolewa.
Sicknesses, economic hardships,
Magonjwa na hali Ngumu za kiuchumi zinaondolewa.
they are getting lifted. Family wrangles and situations, they are getting lifted.
Anaangalia hali zetu zinainuliwa.
Don't wait for another altar call. The Lord is lifting burdens.
Usingojee. Bwana Mungu anaondoa mizigo.
I command every burden.
Ninaamuru kila mzigo
I declare them lifted in the mighty name of the Lord.
na yatangazia kuinuliwa kwa jina kuu la Bwana.
Wherever you are, wherever you are watching us from, every burden is getting lifted.
Popote ulipo, popote unapotazama kutoka, kila mzigo unaondolewa.
The burden of premature death, the burden of COVID-19, every kind of a wrangle, Rabakataka zikelebeganda.
Mizigo ya kifo cha mapema, mzigo wa corona, kila aina ya kung'ang'ana,
Every burden is getting lifted.
kila kitu kio kinaondolewa.
Somebody surrender to him. Surrender to him.
Kila mtu jiachilie kwake, jiachilie kwake.
Oh yes.
Asante.
Yes, yes.
Ndio,
Yes.
hiyo inatendeka,
It is getting lifted.
inaondolewa.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Something is happening. A lifting is taking place.
Kitu kinatendeka, kuondolewa kunafanyika, mizigo inatolewa.
Burdens are being taken away. Declare they are lifted.
Tangaza inaondolewa.
You are a prophet. Announce it.
Wewe ni nabii, tangaze kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I honor you.
Bwana, kushukuru na nakuheshimu.
At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by I received my sight, and now I am happy all the day. May every burden of your heart be rolled away in the name of Jesus.
Na kila mzigo wa moyo wako ukaondolewe kwa jina la Yesu.
You don't require another word.
Hauhitaji neno lingine.
Every burden of your heart is being rolled away.
Kila mzigo wa moyo wako unaondolewa.
Father, deliver your people.
Bwana, komboa watu wako, ondoa kila mzigo kwa jina la Yesu.
Roll away every burden in the name of Jesus. May the Lord make you happy all the day.
Bwana Mungu akusababisha wana furaha siku zote.
Let's sing again until we declare, and now, and now, I am happy all the day.
Wachani tuimbe tena mpaka tutangaze sasa na sasa mimi na furaha siku yote.
There shall be happiness here.
Kutakuwa na kutakuwa na furaha katika nyumba, kutakuwa na furaha katika kwa jina kuu la Yesu.
There shall be joy in the house. There shall be joy in the house. In the mighty name of the Lord. I felt a burden.
Nilihisi mzigo,
Heavy laden people.
kila mtu ambaye amebebeshwa mizigo.
Let's sing at the cross and then we flow.
Tuimbe msalabani alafu tutiririke.
At the cross where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my Imba kwa nguvu. And now I am happy. Oh, celebrate because celebrate. Hallelujah. May the Lord restore happiness in your life.
Bwana Mungu arejeshe furaha katika moyo wako.
If you are happy, celebrate him. Celebrate him.
Kama uko na furaha,
Thank you. We may take our seats.
Asanteni, tunaweza kukalia viti.
You know, we walk by the Spirit.
Na unajua tunatembea katika roho.
You may want to preach,
Unaweza kuwa unataka kuhubiri,
but something happens
lakini kitu kinatendeka
and the songs begin to come. Nyimbo.
na nyimbo zinaanza kutiririka ama kuja.
And then you feel somebody is overburdened.
Na hivyo unahisi ya kwamba kuna mtu ambaye amebebeshwa mizigo.
As you go back home today,
Unaporudi nyumbani siku ya leo,
there shall be no burden in your life.
hakutakuwa na mzigo katika maisha yako.
Jesus said, "Come to me, come to me,
Yesu akasema, njooni kwangu
all ye that who labor
nyinyi nyote ambao mnataabikia kazi
and are heavy laden,
na mnaobebeshwa mizigo mizito,
and I shall give you rest."
nami nitawapatia pumziko.
I declare a rest upon your life
Natangaza pumziko juu ya maisha yako
in Jesus' mighty name.
jina kuu la Yesu.
Can somebody say amen?
Mtu akaweze kusema amina.
I want to introduce a topic
Basi nataka kutanguliza mada kwa kifupi tu.
very shortly. Open heavens, the limit breaker.
Mbingu wazi, kivunjaji cha kizuizi.
Yes. Open heaven, the limit breaker.
Mbingu wazi, kivunjaji cha kizuizi.
I got this topic in the course of the week.
Basi nikapata mada hii katika wiki
I was not reading anywhere.
na sikuwa naisoma mahali,
But the Lord revealed to me that this open heaven we are preaching
lakini Mungu akawa ananifunulia kwamba hii mbingu wazi ambayo tunahubiri
is going to break every limit in our lives.
itaenda kuvunja kila kizuizi katika maisha yetu.
I wish you heard what I said.
Laiti ungalisikia vile nimesema.
Open heavens is a limit breaker.
Mbingu wazi ni kivunjaji cha kizuizi.
Every kind of a limitation
Kila aina ya kizuizi
that is made against you
ambacho kimeundwa kinyume nawe
shall be broken by open heaven in Jesus' name.
kitavunjwa na mbingu zilizo wazi kwa jina la Yesu.
If you believe in what I'm saying, can you shout amen?
Kama unaamini kile inasema, basi upaze sauti useme amina.
John 1:51.
Yohana 1 mstari wa 51.
The Bible talks about what Jesus said.
Biblia inaongea kuhusu vile Yesu alisema.
The Bible says,
Biblia inasema,
he then added, "I tell you the truth, you shall see heaven open and the angels of God ascending and descending on the Son of Man."
akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
What we are trying to see here is this.
Kile tunajaribu kuona hapa ni hiki:
Before the heaven opened, angels were not descending and ascending on the Son of Man.
kabla ya mbingu kufunguka, malaika hawakuweza kukwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
But when heaven opened, angels began to descend and ascend on the Son of Man.
Lakini wakati mbingu zilipofunguka, malaika wakaanza kushuka na kukwea kwa juu ya mwana wa Adamu.
And as the word says,
Na kama vile neno linasema,
you shall see.
nyinyi mtaona.
I wish I got a witness.
Ningalipata shahidi.
You shall see heaven open
Mtaziona mbingu zikifunuka
in your Christian walk,
katika safari yako ya Ukristo, katika jamii yako, katika biashara yako, katika taaluma yako.
in your family, in your business, in your career. I declare you shall see heaven open.
Na kutangazia kwamba utaziona mbingu zikifunguka
Even in your finances.
hata katika fedha zako.
May your heaven open
Mbingu yako ikafunguke
and receive the attention of angels.
na ukapokee kupokelewa kwa malaika.
I remember in the beginning of the month, I released an anointing for being served by angels.
Nakumbuka mwanzo wa mwezi niliachilia upako wa kuhudumiwa na malaika.
May angels serve you.
Basi na malaika wakakuhudumie.
The same is found in Genesis 28:12.
Hiyo inapatikana katika Mwanzo 28 mstari wa 12.
Jacob is distressed.
Yakobo amefinyiliwa, naye akapatana ndoto na akaona ngazi.
And he had a dream. And he saw a stairway. Who remembers what the stairway was?
Nani anakumbuka kile tulisema ngazi ndicho?
I gave you an interpretation.
Basi Yesu Kristo.
Jesus Christ. Thank you, Alfred and others, for remembering that.
Asante Alfred na wengine wakumbuka hayo.
What made heaven to connect with earth in his dream was a representation of Jesus.
Kilichofanya mbingu iwe imeunganika na dunia ni ule uwakilishaji wa Yesu Kristo.
The angels began to serve him,
Malaika wakaanza kumtumikia,
descending to heaven and coming down.
wakikwea juu mbinguni na kushuka chini.
May this be a reality in your life in Jesus' name.
Hii ikawe halisi katika maisha yako kwa jina la Yesu.
What is a limitation? Or what is a limit?
Sasa kizuizi ni nini?
It is a line meant to curtail or restrain.
Ni kitu ambacho kimefanywa ili kikwamishe ama kisimamishe.
Ni mstari. It is a line.
Oh, Ni mstari ambao umewekwa kuzuia ama kukwamisha.
Yes.
Maisha.
A line meant to curtail or restrain.
Basi ni mstari ambao umetengenezwa ili uharibu, ukwamishe, uangamize ama ukukwamishe.
Sometimes in our lives,
Wakati mwingine katika maisha yetu,
the devil puts a line
wakati mwingine shetani anaweka mstari
and it tells us or declares, this family shall never cross this line.
Na anatangaza ya kwamba hii familia haitawahi vuka huu mstari.
In education, they will never cross.
Katika elimu hawatawahi kuvuka huu mstari.
In finances, they will never cross.
Katika fedha hawatawahi kuvuka mstari.
That line is called a limit.
Sasa mstari huu unaitwa kizuizi.
However much they struggle,
Hata kutegemea vile wanang'ang'ana,
a line is already drawn.
Mstari tayari umechorwa.
Very clearly defining the level they can go.
Kwa wazi ukitangaza kile kiwango wanaweza kufika.
And unless you get a revelation,
Na mpaka upate ufunuo,
you remain under that limit.
Unabakia chini ya kizuizi hicho.
And because the devil is a liar,
Na kwa sababu shetani ni mdanganyifu,
he makes you comfortable in that particular line.
Anakusababisha utulie na upate starehe katika hiyo laini.
And then now you console yourself
Na hivyo basi upate kujifariji wenyewe
that it is the will of God that I may be like this.
ya kwamba ni mapenzi ya Mungu mimi nikawe hivi.
Many people are operating under some limit.
Watu wengi wanafanya kazi chini ya vizuizi fulani.
It might have begun with the ancestors,
Inawezekana ilianza kwa mababu,
and the line is still operational.
Na hiyo mstari ungali unafanya kazi.
It bars them from moving to the next level.
Inawazuia kwenda katika hatua ile nyingine.
I want you to get this very clear
Ningependa upate hii kwa wazi sana,
because it is going to be a series
kwa sababu itakuwa ni mafundisho ya kufuatilisha, Mafundisho ya kufuatilisha,
of some teachings. And we shall be breaking these barriers.
Na tutakuwa tunavunja vizuizi hivi.
On Friday, we shall be here in the evening breaking them.
Ijumaa jioni tutakuwa hapa tukizivunja.
On Sunday, we continue to reveal them.
Hata Jumapili tuendelee na kuzifunua,
And the teaching will continue.
Na hayo mafundisho yataendelea.
Today, I just want to introduce.
Lakini leo nataka kutoa utangulizi tu.
So you need to understand that there is a line.
Kwa hivyo basi ningependa uelewe kwamba kunayo laini.
It may be imaginary.
Unaweza kuwa ni laini wa kufikiria tu, hauwezi ukauona.
You can't see it. It may be a generational line.
Unaweza kuwa ni laini ya kizazi.
It can even be a physical limitation.
Unaweza kuwa ni kizuizi ambacho kinaonekana,
Such that when you look at your life, you are seeing some levels you cannot cross.
mpaka ukiangalia maisha yako unaweza kuona viwango ambavyo huwezi kuvipita.
You came to the right place
Umekuja mahali pasawa na katika majira yaliyo sawa,
and in the right season. Because as we declare open heavens,
sababu tunapotangaza mbingu wazi,
your limit is going to break.
kizuizi chako kitaenda kuvunjika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. If I said that elsewhere, even now they will be shouting.
Nikisema hiyo maeneo mengine, basi hata saa hii kutakuwa na kupaza sauti.
I say, and your limit shall break.
Nimesema na vizuizi vyako vitavunjika.
Hallelujah.
Amen.
A limit is to peg or place a barrier that would define a boundary or restriction. To peg or place a barrier that would define a boundary or restriction.
Basi kizuizi ni kuweka kitu fulani ambacho kitatangaza, kitadhihirisha kuwa ni mpaka.
A boundary or even a restriction.
Mpaka ama kizuizi.
That one now is a limit.
Sasa hicho ni kizuizi.
Is to peg or to place a barrier. You peg or you place a barrier that defines a boundary.
Ni kuweka kizingiti ama kuweka kizuizi ambacho kinaonyesha kwamba huu ni mpaka,
Or even a restriction.
ama kinaonyesha kwamba haustahili kupenya kwenda mbele.
Did you at one point, you wanted to prosper, you wanted to go to move ahead, but there was a restriction that you cannot explain.
Kulikuwa katika maisha yako ukawa unataka kufanikiwa, kufanyika tajiri ama kwenda mbele, lakini ukakuta kwamba hauwezi kwenda mbele.
You wanted to break through in a particular area, but you found there was a boundary.
Ulitamani kupenya katika eneo fulani, lakini ukapata ya kwamba kuna mpaka.
That is the line we are talking about.
Sasa hiyo ndiyo laini ambayo tunaongea kuhusu.
And I came to say this.
Na nimekuja kusema hivi,
You are ordained to be a limit breaker.
wewe umeteuliwa ufanyike kivunjaji cha kizuizi.
I want that one to sink in your mind.
Nataka hiyo izame katika mawazo yako.
You are already ordained
Wewe tayari umeteuliwa
to be a limit breaker.
ufanyike kivunjaji cha kizuizi.
The devil is a liar.
Na shetani ni mwongo.
From today, I said from today,
Kutoka leo, nimetangaza kutoka leo,
no limitation
hakuna kizuizi
will destroy your family.
kitaharibu jamii yako.
No limitation will destroy your ministry.
Hakuna kizuizi kitaharibu huduma yako.
No limitation will destroy your career.
Hakuna kizuizi kitaharibu taaluma yako.
I speak to your business.
Ninaongea na biashara yako.
I usher you into a realm
Ninakuingiza kwenye upeo
of business operation.
wa utendakazi wa kibiashara,
A realm without limits.
upeo ambao hauna vizuizi.
Nobody can limit you.
Hakuna anayeweza kukuzuia.
No level of a curse shall stop you.
Hakuna kiwango cha laana kinaweza kukusimamisha.
I declare you to you this afternoon,
Ninakutangazia alasiri ya leo,
you are becoming a limit breaker
wewe unafanyika yule ambaye anavunja vizuizi kwa jina kuu la Bwana.
in the mighty name of the Lord. It is not only going to be you alone,
Hata haitakuwa wewe peke yako,
you and your generation.
wewe pamoja na kizazi chako.
That is why you have an altar here.
Hii ndio sababu na madhabahu hapa,
An altar that speaks breakthrough.
madhabahu ambayo yanazungumza upenyo,
And the breakthrough is about breaking limits.
na upenyo ni kuhusu kuvunja maeneo.
This church shall break all the limits.
Kanisa hili Litavunja vizuizi vyote.
I feel an anointing
Na hii si upako
of breaking several limitations.
wa kuvunja vizuizi kadhaa.
Some of you come from a background of sorcery.
Wengine wenu mnatoka katika maeneo ya uchawi,
And I feel like speaking to every level of sorcery.
na ninaishi kuongea na kila kiwango cha uchawi,
From the lowest to the highest.
kutoka pale chini kwenda hali ya juu sana.
No son of the kingdom represented here
Hakuna mwana wa ufalme ambaye amewakilishwa hapa
shall operate under the limitation of sorcery.
atafanya kazi chini ya kizuizi cha uchawi.
We are receiving an anointing to destroy every limitation of sorcery.
Tunapokea upako wa kuharibu kila kizuizi cha uchawi kwa jina kuu la Bwana.
In the mighty name of the Lord. Hear the word of the Lord, you sorcerers.
Sikia neno la Mungu enyi wachawi.
Sorcerers. We are gathered on this altar to declare to every sorcerer, no imposed limit is going to work against the church, against the children of God, against the ordained of the Lord.
Tumefunikwa na madhabahu haya kutangazia kila mchawi, hakuna kizuizi cha kufinyiliwa kitafanya kazi kinyume na kanisa, kinyume na wana wa Mungu, kinyume na wateule wa Mungu.
You are already ordained to deal with sorcery.
Wewe tayari umeteuliwa kukabiliana na uchawi.
Somebody make a prayer for 10 seconds.
Mtu akaomba maombi ya sekunde 10
Break every limit of sorcery tonight.
na uvunje kila kizuizi cha uchawi jioni ya leo.
That is why we came today to speak to our cities, to speak to our families.
Hii ndiyo sababu tumekuja leo kuongea na miji yetu, kuongea na jamii zetu.
We shall not be limited by the powers of sorcerers, by any level of sorcery.
Sisi hatutazuiliwa na nguvu za uchawi na kiwango chochote cha uchawi.
I declare from the highest to the lowest, they shall not stop us.
Natangaza kutoka mahali pa juu sana kwenda mahali pa chini sana, ya kwamba havitatuzuia.
We are anointed, we are anointed to break the limits of sorcery.
Tumetiwa mafuta kuvunja vizuizi vya wachawi.
That is why we have an altar here, which is speaking for the church.
Hii ndio sababu tuko na madhabahu hapa. Haya naongea kwa kanisa.
If your brothers are in trouble, and your sisters are in trouble, and your children are in trouble, I came to declare this afternoon, no power of sorcery.
Kama ndugu zako wako kwa shida, dada zako wako kwa shida, na watoto wako kwenye shida, nimekuja kutangaza la leo, hakuna nguvu.
I say no power of sorcery shall limit your life.
Nasema hakuna nguvu zote zitazuia maisha yako.
And I feel in my spirit, there are people in this house and others watching us who are limited by sorcery.
Na nahisi ndani ya roho kuna watu katika nyumba hii na wengine wanatazama, wao wanazuiwa na uchawi.
I came to declare this afternoon, nobody under my voice shall die because of sorcery.
Nimekuja kutangaza la leo, hakuna aliye chini ya sauti yangu atakufa kwa sababu ya uchawi, hata watoto wako, hata wazazi wako, hata ndugu zako, hata dada zako
Neither your children, neither your parents, neither your brothers, neither your sisters. They shall not be limited by sorcery.
hawatazuiliwa na uchawi.
Rakatamagandabo.
Jesus,
We are receiving the anointing.
tunapokea upako
Address them in tongues.
na kuongea kwa ndimi, amuru kwa ndimi.
Command them in tongues. They have limited you for a long time.
Wamekuzuia kwa muda mrefu.
We came to declare as children of God, nobody in the house shall be limited by sorcery.
Tumekuja kutangaza watoto wa Mungu, hakuna katika nyumba hatazuiliwa.
Receive your breakthrough in the mighty name of the Lord.
Pokea upenyo wako kwa jina kuu la Bwana.
Witchcraft is a bad spirit.
Uchawi ni roho mchafu,
I am not going to spare them today.
hata sitawaruhusu kukaa.
Don't allow a sorcerer to live.
Haturuhusu mchawi kuishi.
If they cannot hear you, let them die in the name of Jesus.
Kama hawezi kukusikia, wacha wakafe kwa jina la Yesu.
For how long are they going to trouble you?
Kwa muda gani ambao watakusumbua?
Let them die. Let them die.
Acha wafe kwa jina kuu la Bwana.
In the mighty name of the Lord. No more limitations because of sorcery.
Kuna kuzuiliwa tena kwa sababu ya uchawi.
Hear the voice of the Lord.
Sikia sauti ya Bwana.
Enemies of Christ, thou sorcerers, hear the word of the Lord.
Maadui wa Kristo pamoja na wachawi, sikia neno la Bwana.
We shall not be limited.
Hatutazuiliwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I speak deliverance.
Ninaongea ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi kwa jina kuu la Bwana.
I speak deliverance. I declare deliverance. I declare deliverance. In the mighty name of the Lord. May the Lord deliver you.
Bwana Mungu akukomboe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, that of the Son, that of the Holy Ghost.
Celebrate Jesus.
Tuwashangilie.
Celebrate Jesus.
Shangilie Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We shall not be limited.
Hatutazuiliwa.
Sit down for a minute.
Keti kwa dakika.
I finish my introduction.
Nimalizie utangulizi wangu.
Jabez knew.
Yabezi alijua.
He knew
Alifahamu
that he was surrounded by limitations.
ya kwamba alizungukwa na vizuizi.
In First Chronicles 4:9,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9.
the Bible says,
Biblia inatangaza
Jabez was more honorable than his brothers.
Yabezi alikuwa wa heshima sana kuliko ndugu zake.
Look at this.
Angalia hapo.
He was a man of honor.
Yeye alikuwa mtu wa heshima.
Look at limitations.
Angalia vizuizi.
A man of honor.
Mtu wa heshima.
But this man was limited
Lakini huyo mtu alikuwa amezuiliwa
because of the way he was born, where he was born, the situation he was born in. He was called pain from birth.
kwa sababu ya vile alizaliwa, maeneo alizaliwa, pale alizaliwa, ile njia ya kuzaliwa.
The Bible says his mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain.
Na mama yake akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni.
He was a man of honor.
Yeye alikuwa mtu wa heshima.
Some of you are women of honor,
Wengine wenu ni wanawake wa heshima,
but the devil has brought a limit.
lakini shetani ameleta kizuizi.
You are not able to reach your goals.
Wewe hawezi kufikia malango yako.
This man discovered
Mtu huyu akatambua.
in verse 10.
Mstari wa 10 linasema,
The Bible says, Jabez cried out to the God of Israel.
huyo Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli.
I feel that is what we need to do.
Na hisi hivyo ndivyo tutafaa kufanya
This month, next month,
mwezi huu, mwezi ujao.
we have people coming here at 4 a.m. to cry to the Lord.
Tupate watu wakija hapa saa 10 asubuhi wakimlilia Mungu.
They come here on Friday, they cry to the Lord.
Waje hapa Ijumaa wamlilie Mungu.
They come at 9 a.m. to cry for the Lord on Sunday.
Waje saa 3 asubuhi Jumapili wamlilie Mungu.
He began to cry after getting a revelation.
Akaanza kulia baada ya kupata ufunuo, na akamwambia Bwana,
And he told the Lord, I don't know for how many days, for how many years, but he cried.
sijui ni siku ngapi, miaka mingapi, lakini Biblia inasema alilia,
Oh, that you would bless me.
lau kwamba ungenibarikia,
Is there more bench in this? Nasikia tumefinywa hapa. Oh, that you would bless me and enlarge my territory.
lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi langu.
He had a boundary in his life,
Alikuwa na mpaka katika maisha yake,
but he wanted a bigger territory.
lakini alikuwa anataka eneo pana.
May the Lord grant you a bigger territory.
Bwana Mungu akukupatie eneo ambayo ni kubwa,
Business territory,
eneo la kibiashara, eneo la kijamii,
family territory, ministry territory, whatever territory, ministry is ministry.
eneo kubwa la jamii, eneo kubwa la huduma.
Amen.
Amen.
Let your hand be with me.
Wacha mkono wako uwe nami,
May the hand of the Lord be with me and keep me from harm.
na mkono wa Bwana ukawe pamoja nami, na ungenilinda na uovu, na kila uovu ikaondolewe kutoka maisha yako.
May every harm be taken away from your life. Every harm of COVID-19, whatever the harm it is, may every pain be taken away from you.
Kila uovu wa korona, chochote uovu ndicho, na kila huzuni ukaondolewe kwako.
And the Bible says, and God,
Na Biblia inasema naye Mungu, naye Mungu, sio mjomba wake, hata sio kaka zake,
and God, not his uncle, not his brothers, not his mother who called him pain,
sio mamake ambaye alimuita huzuni, naye Mungu.
and God. Hallelujah.
Amen.
I declare to you, and God,
Na kutangazia kwako
Your request.
Akujalie hayo unayoomba,
May it come to pass in Jesus' name.
yakaje kutimia kwa jina la Yesu.
All these items were fulfilled in his life.
Mambo hayo yote yakatimia katika maisha yake,
And he was never the same again.
na hakubaki vile tena.
As I finish, Ephesians 3:20.
Nikimalizia, Waefeso 3 mstari wa 20, Biblia inatangaza,
The Bible says, now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work where? Within us.
basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Our God has no limits.
Mungu wetu hana kizuizi.
Ephesians 3:20 is our theme verse
Waefeso 3 mstari wa 20 ndio mstari wetu mkuu
in the coming many weeks.
katika majuma mengi ambayo yanakuja.
Now to him who is able to do immeasurably.
Na kwa yule ambaye anaweza kutenda hata zaidi ya kipimo.
You cannot measure.
Hauwezi ukapima,
You cannot put a limit.
hauwezi kuweka kizuizi, huwezi,
You can't. More than all we ask or imagine.
hata zaidi ya vile tuombayo ama tuwazavyo.
May the Lord perform beyond your imagination,
Bwana Mungu akatende zaidi ya vile unavyofikiria,
according to his power
kadri ya uwezo wake
that worketh within us.
ambao unafanya kazi ndani yetu.
I have interest in, is it NLT? Try NLT.
Tupatie NLT.
The Bible says,
Biblia inasema
now all glory to God who is able through his mighty power at work within us. You know, mighty power, mighty power to accomplish infinitely more than we might ask or even think. More than we may ask or even think.
hata zaidi ya vile tunauliza ama vile tunafikiria,
May this become a reality in your life.
hii ikawe ya kihalisia katika maisha yako.
The coming days, maybe on Friday, I will give you some three main points
Siku sio basi Jumaa ijayo nitakupatia pointi tatu muhimu
that are going to be key to your breaking these limits.
ambazo zitakuwa za maana sana katika kuvunja vizuizi hivi.
But stay with Ephesians chapter 3, verse 20.
Lakini ukaishi ukakae na Waefeso 3 na mstari wa 20.
You shall not be limited.
Wewe hautazuiliwa.
I stand on this altar
Nasimama kwenye madhabahu haya,
and declare the remaining days of this month
natangaza siku ambazo zimesalia za mwezi huu
and the entire month of October
na mwezi wote mzima wa Oktoba
shall be a season of breaking limitations.
utakuwa ni majira ya kuvunja vizuizi.
Don't miss any meeting.
Usikose mikutano.
Don't miss any prayer time.
Usikose mikutano ya maombi.
Be there to see your limits getting broken.
Wewe kuwepo ili uone vizuizi vyako vikivunjika.
And I declare nothing.
Na natangaza hakuna chochote.
Nothing.
Hakuna.
I said nothing shall limit you.
Nimesema hakuna. Kuna kitu kitakachokuzuia.
In the name of the Father, that of the Son, that of the Holy Ghost.
Kwa jina la Baba, lila Mwana na Roho Mtakatifu.
Celebrate him in Jesus' name.
Mshangilieni Yesu kwa jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, I thank you for the power, the power to break limits, the power to destroy barriers, the power to destroy limitations.
Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru kwa nguvu, nguvu za kuvunja kizuizi, nguvu za kuharibu vizuizi, nguvu za kuzuia kuvunja vizuizi.
I release it upon the church, upon the men of God, upon the pastors, upon the pastors' families, upon the women in the house, upon the youth in the house.
Naachilia kanisa juu ya watumishi wa Mungu, juu ya wachungaji, juu ya jamii za wachungaji, juu ya wanawake katika nyumba, juu ya wanarika katika nyumba.
I declare today, they shall not be limited in any way, O Jehovah.
Natangaza leo hawatazuiliwa katika njia yoyote ile Mungu, kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name, I declare a season of breaking limitations.
Natangaza majira ya kuvunja vizuizi.
No limit shall limit our girls, shall limit Our young men.
Hakuna kizuizi kitazuia kwenye kwetu, Kitazuia vijana wetu.
No spirit shall limit the women in the house.
Hakuna roho atazuia wanawake katika nyumba, hata wanaume.
Even the men. I declare a season of growth, a season without limitations.
Natangaza majira ya kukua, majira isiyokuwa na vizuizi.
In the name of Jesus, receive your miracle.
Kwa jina la Yesu. Pokea miujiza wako.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your deliverance.
Pokea ukombozi wako.
Receive your job.
Pokea kazi.
Receive your marriage partner.
Pokea yule rafiki yako kuoa.
Receive your money. Receive your business.
Pokea biashara.
Receive your breakthrough.
Pokea upenyo wako.
I declare today, your ministry shall expand.
Natangaza leo huduma yako ipate, naiachilie juu ya maisha yako.
I release it upon your life. Receive your breakthrough and your total healing.
Pokea upenyo wako na uponyaji wako mkamilifu.
Thank you, God, for the limitations have already broken.
Asante Mungu kwa vizuizi tayari vimevunjwa.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Celebrate Jesus.
Mshangilieni Yesu.
Amen.
Amen.
We are now going to take a communion
Sasa tunachukua meza ya Bwana ili tukavunje vitu kama hivyo,
to break such, to release open heaven.
tuachilie mbingu ambazo ni wazi.
As you partake of this communion, even if you are at home, what is happening here is going to happen to you.
Unapoipokea hii meza ya Bwana, hata kama uko nyumbani, kile kinafanyika hapa kitakufanyikia huko.
This is for the believers.
Sasa hii ni ya waumini,
The communion for open heavens.
meza ya Bwana ya mbingu ambazo ziko wazi.
Your heaven shall remain open.
Mbingu yako itakaa ikiwa imefunguka.
Luke chapter 24, verse 30.
Luka 24 mstari wa 30.
The Bible says,
Biblia inatangaza,
as they sat down to eat,
ikiwa alipokuwa ameketi nao chakulani,
he took the bread and blessed it.
alitwaa mkate akaubariki,
Then he broke it and gave it to them.
akaumega na akawapa.
31.
Mstari wa 31.
When they took that bread, suddenly their eyes were opened.
Walipochukua mkate huo, yakafumbuliwa macho yao wakatambua.
This means their eyes, their heaven was opened.
Hii inamaanisha macho yao na mbingu yao ilifunguka
And they recognized him.
na wakamtambua,
And at that moment, he disappeared.
na kisha tu akatoweka mbele yao.
We are going to bless the bread.
Basi tutabariki mkate,
We are going to bless the cup.
tutabariki kikombe.
The cup is a representation of the blood of the new covenant.
Kikombe kinawakilisha ile agano jipya,
And the bread is the body of Jesus Christ.
nao mkate ndio mwili wa Yesu Kristo.
When you partake of this communion,
Unapopokea hii meza ya Bwana,
your eyes will open up.
macho yako yatafunguliwa, mbingu yako itafunguka.
Your heaven will open. And because of the stripes of the body of Jesus,
Na kwa sababu ya kichapo cha Yesu Kristo,
your body shall be healed.
hata mwili wako utaponywa,
You will be delivered and cleansed.
utakombolewa na utasafishwa.
I want you to take it by faith and believe him.
Ningependa uipokee kwa imani na umwamini.
If you are at home, take a piece of a starch thing, whether bread or ugali or whichever it is,
Kama uko nyumbani, chukua kipande cha labda mkate ama ugali
and a cup of water or even another one.
na kikombe cha maji ama kinywaji chochote kingine,
And we are going to take together.
na tutakipokea pamoja.
Not for children, not for those who are not sure of their salvation.
Si cha watoto, si cha wale ambao hawana uhakika na wokovu wao,
It is for those who know the Lord.
ni cha wale ambao wanamjua Bwana.
And those who are at home, you can also give your offering through the paybill number and M-Pesa number, through the till number.
Wale ambao mko nyumbani mnaweza kutoa sadaka zenu kupitia till number ambao iko katika viwango vya runinga zenu, naye Mungu atawabariki.
And God is going to bless you. Hallelujah.
Amen.
Can we have a song?
Basi tupate wimbo.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi.
Took the bread and gave thanks.
Basi akauchukua mkate akatoa shukurani.
Father, in the name of Jesus, I thank you for the bread.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa mkate.
As I break it, let it bring the impact
Ninapoumega, wacha ukalete ile adhiri
of the body of Jesus.
ya mwili wa Yesu Kristo.
I now break it in the name of the Father,
Sasa nauvunja kwa jina la Baba, lile la Mwana, lile Roho Mtakatifu.
that of the Son, that of the Holy Spirit. Everybody say amen.
Kila mtu sema amina.
In the same way, he took the cup
Kwa njia hiyo akatoa kila kikombe na akatoa shukurani.
and gave thanks. Let this cup bring the impact of the blood of Jesus.
Wacha kikombe hiki kilete athari ya damu ya Yesu Kristo.
Father God, I thank you for this cup.
Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya kikombe hiki.
Let it be the blood of the new covenant and bring the impact of the blood of Jesus.
Acha ikawe ni damu ya agano jipya na ilete athari ya damu ya Yesu Kristo.
In Jesus' name I pray.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
We are now taking the bread.
Sasa tunachukua mkate.
Walk as we do a song and pick the bread which is near you and the cup.
Basi utatembea tukiimba wimbo na uchukue mkate na kikombe ambacho karibu nawe, na urudi pale ungojee.
Then go and wait. I will instruct you to eat.
Nitakupatia maagizo ya kula.
Kuoshwa kwa damu sasa.
Wamrejea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa Baba kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo.
Thank you, deacons, for the service and leaders and pastors.
Asanteni mashamanzi, viongozi na wachungaji.
Anybody who says they wanted to take, they have not been given a chance.
Kuna yote ambaye alikuwa anataka kuchukua na hakupewa nafasi.
Those at home, please join us in this noble ordinance.
Wale ambao mko mbali basi mkaungane nasi katika jambo hili la muhimu.
Let us now take the bread together.
Wacheni sasa tuchukue mkate pamoja.
Let us take the cup together.
Tuchukue kikombe pamoja.
Begin to thank him
Anza kumshukuru kwa kuomba
prayerfully because of this ordinance.
kwa sababu ya jambo hili.
Our heavens are opening up.
Mbingu zetu zinafunguka.
May your heaven open.
Mbingu yako ifunuke.
May the prophecies we give become real in your life.
Maunabii ambao tumetoa hapa yakawe halisi katika maisha yako.
As you begin on a season without limits,
Napoanza katika majira yasiyo na kuzuiliwa,
may you walk under open heaven forever in your life.
ukatembee kwa mbingu zilizo wazi katika maisha yako yote.
May every sickness be broken in the mighty name of Jesus.
Kila ugonjwa ukavunjike kwa jina kuu la Yesu,
May every limitation be broken
na kila kizuizi kikavunjike kwa jina la Yesu.
in Jesus' mighty name. Father, we thank you.
Bwana, tunakushukuru,
Thank you for this Holy Communion.
asante kwa hii meza ya Bwana,
May it impact not only us, but our family members who are not here,
hata ikaathiri sio sisi peke yetu, hata vile vile wanajamii wetu ambao wako hapa, hata marafiki zetu katika mahali petu pa kazi, biashara.
our friends, our places of work, our businesses. May this cause an open heaven
Hii ikasababisha mbingu kuwa wazi kwa jina kuu la Bwana.
in the mighty name of the Lord. May you be glorified.
Wewe ukatukuzwe.
Now in the name of the Father,
Na sasa kwa jina la Baba, lile la Mwana na la Roho Mtakatifu.
that of the Son, and that of the Holy Spirit. Amen.
Amen.